Interfaith Council in Garissa has called for peaceful campaigns and subsequent voting in the coming January 5th by-election for the Garissa Township Member of Parliament seat. Speaking during a post-review of the general election, the council, which is also made up of elders and state actors, said that it had identified some gaps which need to be sealed to ensure that peace is maintained. Security agencies assured the residents that all preparations have been made to ensure that the voting exercise will go on smoothly.
And so we have realized that for us to have a peaceful election, us as the voters, we are being advised to try and actually abide by the laws which are actually being given forward by our security agents. And also as we go out to actually exercise our duties as actually citizens of Kenya, we need to go there purposely to vote and actually go back home to wait for the results which will be announced immediately.
Tunawaomba wakaji wa Garissa, tunawaomba waidumishe amani ambaye hii by election inakuja isituharibu. Angalia jirani yako, angalia urafiki yako, angalia dini yako vile inasema habari ya amani. Tunataka tuhimize amani idumu hapa Garissa, isikue tunakosana kwa ajili ya siku moja tu.
Tunaomba security wetu, tunajua sasa hivi Garissa tunachaguana tu kiti moja ya MP, mwakilishi wa MP yetu. Tunaomba ya kwamba the IEBC wawe macho sana, na pia security kupitia county commissioner na wote wakaweze kuwa macho sana ili siku hiyo, kwa sababu na wakati kama huu ni wakati wa msimu wa Krismasi na sherehe za mwaka mpya. Tunajua ni kweli watu wengine wataenda nyumbani na wale ambao tutakuwa hapa, na pia ni wakati wa Kenya. Wakati huu watoto wetu wako katika malikizo. Tungeomba kule katika